Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu zangu wapenda kheri, umati huu hapa hakuna msiba. Msiba uliokuwepo hapa ndugu zangu ni msiba wa maji. Mama zetu, dada zetu, wazee wetu wako hapa wana changamoto ya maji. Maji ni janga kubwa na zito, yaani wanapata tabu. Sasa fikiria umati wote huu wana shida na maji, kupikia, kunywa, msikitini, kuoga, na maji yanayopatikana ndugu zangu ni hali kama hii. Insha Allah kuna mama yetu, dada yetu anaweza akazungumza. Dada karibu, hali ikoje katika masuala ya maji hapa?
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wabarakatuh.
Sisi Waislamu wa Kibata wa msikiti, shida yetu, kero yetu kubwa ni maji. Maji hatuna kisima, ndo kama hivi tunavyochota maji hayo. Maji yenye shida, waumini tupo wengi Waislamu wa Kibata. Isitoshe hii ni kata, kuna taasisi, kuna zahanati, kuna shule ya sekondari pamoja na shule ya msingi hapa hapa katani. Kwa hiyo kero yetu sisi ni maji, maji hatuna. Hapa ni msikiti wa kata. Kwa hiyo kero yetu sisi tunaomba tupatiwe maji.
Maji kati ya shule, patikane kisima shuleni, msikitini, na mitaani, au sio?
Sekondari ya kata ipo hapa.
Yote kote hakuna maji.
Kote hakuna maji, kisima ndio hiki.
Kisima ndio hiki mnaotumia. Subhanallah. Haya mama yangu na wewe?
Salamu alaikum wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullah.
Matombe twaduta hapa pano. Kijiji cha Kipata, kata ya Kipata. Tuna matatizo wa mache. Loche tuteka mache kwa shida. Mungabona mandoa gatuliani epandi twandalindilanga foleni ye. Shule ibile jirani lakini banafunzi bapata tabu mache na twenga yetu abote tupatanga tabu mache. Kwa hiyo twendaluba msaada.
Ndugu zangu wapenda kheri, hali ndio ipo hivyo. Ndugu zetu hawa wanaomba maji, wanaomba kisima, na Mwenyezi Mungu ajalie kheri wapatikane kisima.